Hii kitu inaitwa Linda Mama hii. Kuna kitu Rais Kenyatta venye alikuwa kwa kiti, kuna kitu aliintroduce kama Linda Mama, na Linda Mama ilikuwa inafanya kazi kwa wanawake vizuri. Yote mwenye ako mimba na kila mwezi alikuwa anapata shilingi 2,000 2,000, na venye tu nimetoka hapo kwako hapo nimeona hapo bibi yako amejifungua. Saa sijui kama bado Linda Mama iko ama president na Barasa walitoa hiyo mswada Linda Mama, na kama walitoa hii pesa inaweza kuwa ilienda wapi?
Mimi kitu cha kwanza naweza sema, ukiangalia kaunti ya Kakamega, hospitali zote Barasa amefuruzi pesa zote, ameiba pesa zote kwa hospitali. Sasa hata kwa hospitali hakuna Panadol. Ukienda huko unatibiwa, wanakuandikia dawa, uende ununue huko nje kwa chemist. Hospitali zote zikuwe hizi hospitali kubwa kubwa, hakuna dawa. Barasa ameiba pesa yote, hakuna pesa kwa hospitali. Sasa nasema upande wa Linda Mama, Linda Mama ilikuwa inasaidia sana. Sasa kama saizi ukiingia kwa hospitali, kama huna 10,000 bibi yako hawezi zaa. Unajua Linda Mama ulikuwa na mtu anazaa tena anapewa 2000. Lakini saa hizi mpaka ukuwe na hizo 10,000 tena cash ndio washughulikie mgonjwa wako. Kama hauna wanakuambia rudi nyumbani, hakuna matibabu. Unarudi na mgonjwa wako, madaktari wanakutupia hapo, mgonjwa hata anaweza kufia hapo akiona, hawezi mshughulikia. Na hiyo ni sheria yenye ilipeana na serikali na serikali ya kaunti.